Kipa.
Ni wewe?
Walini huko wewe?
Mimi hapa unavyoniona na kama siku ya tano toka nimeingia Dar es Salaam.
Unakaa wapi sasa huku Dar?
Kuhusiana swala la malazi, kiukweli kwangu ni jibu gumu sana kukupatia.
Jamani. Kwa sasa hapo ulipo wewe unaelekea wapi kwanza?
Wewe acha tu. Nakwenda tu huko mshikaji wangu, hata sifahamu wapi ninapokwenda. Nakwenda na hapo unaponiona nina njaa, nimechoka mno.
Pole Kipa. Yaani kwanza nimekumisi. Yaani unajua
Kweli.
serious. Kipa, mimi mbona bado nakupenda? Yaani nakupenda sana sana. Natamani leo kesho tuendelee na mapenzi yetu. Kweli vile. Yaani Kipa, mimi bado nakupenda, huwezi amini.
Hata mimi moyo wangu unakupenda sana. Yaani hapa nilipokuona umenifanya nikumbuke mambo mengi ya nyuma ambayo tulikuwa tukiyafanya mimi na wewe.
Kipa, hebu acha masiala bwana. Yaani mimi bado nakupenda, huwezi amini, bado nakupenda. Kwanza mimi naomba tuongozane nyumbani kwangu Kipa. Serious, yaani naomba tuendelee na mapenzi yetu. Mimi bado nakupenda Kipa.
Sasa itakuwaje na huko nyumbani ukizingatia wewe tayari umeshaolewa?
Yaani Kipa, mimi sitojali hata kuhusu mume wangu. Twende tu kwanza, pale nyumbani kuna vyumba viwili. Mimi nitaongea naye. Lakini pia mimi nitakutambulisha wewe kama kakaangu, usijali. Please, nakuomba, yaani nakuomba Kipa, tuongozane nyumbani basi. Nimekumisi.
Kwa hiyo
Nyumbani huku huku ulipotokea wewe.
huko.
Yaani nimekumisi Kipa.
Yaani acha. Kwa
Yaani sijatarajia kama nitakutana tena na wewe.
yaani hapa.
Mke wangu wewe.
Karibu brother Big.
Sasa hizi mke wangu.
Salama mume wangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sasa naomba tuletea mgeni.
Ndio mume wangu. Huyu hapo ni kakaangu anaitwa Kipa. Yes. Nilikuwa naishi naye kule kijijini, yani amenisaidia mambo mengi sana sana. Yaani ni zaidi ya kaka, yani ni kama ndugu yangu mume wangu. Kwa hiyo nilipokuwa naenda zangu huko sokoni kupeleka hela mchezo, nikakutana naye njiani. Kwa bahati nzuri ndo akanieleza kwamba amefika hapa muda mrefu tu, lakini sehemu ya kukaa hana. Kwa hiyo nikaona mume wangu nimbebe nje naye nyumbani. Kwa sababu mume wangu hapa nyumbani sisi nyumba yetu kubwa. Kwa hiyo tumpatie hata chumba kimoja tu aweze kukaa.
Yaani kweli. Mke wangu, labda nikutoa wasiwasi. Brother Kipa.
Naam.
Naomba ujisikie upo nyumbani. Na nimekupokea kwa mikono miwili. Uwe free, hapa ni kwako. Au sio mke wangu?
Sawa.
Mke wangu. Kwa sababu binadamu tunapitia mambo mengi sana. Leo kwako, kesho kwangu mimi.
Mimi niseme tu kwamba kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu huko nilipotoka mpaka kufika hapa wewe umekuwa mtu tofauti sana katika kuniridhia jambo hilo. Kwa kweli ubarikiwe sana. Siwezi kusema kwamba nitakupa nini, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Na lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kusema kwamba ni vitu gani ambavyo huwa nadili navyo nafanya fanya hivi. Kwa kama deki deki vyoo, unaona, kufagia fagia nini, kubrush viatu viatu. Hata kudeki choo pia najua, japo kule kidogo tumezoea vyo vya udongo udongo. Lakini huku pia nitajitahidi.
Mimi sikuhofii kwa lolote kwa sababu wewe ni mwanaume na ni mpambanaji. Na vile vile mimi mwenyewe ni mpambanaji. Kwa hiyo lazima tusaidiane kwa sababu sijui kesho yangu. Leo kwako wewe, kesho kwangu mimi. Kwa hiyo nikutoa wasiwasi kwa hilo bwana Kipa. Mke wangu. Basi nichukue mzigo wa mgeni.
Muda mume wangu usijali. Wewe wahi kazini tu, mimi nitamkaribisha.
Eti Haina shida mke wangu.
Kashafika huyo. Ndio shemeji yako tena.
Bwana Bigi, jisikie uko nyumbani.
Naam. Asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante sana. Kwa kweli asante sana.
Karibu sana bwana. Asante. Natoka mara moja.
Barikiwe. Haya, asante.
Mke wangu baadaye.
Aya, kwaheri. Kazi njema.
Haya mke wangu.
Aya.
Sasa hizi mke wangu.
Salama.
Zamida.
Nzuri, karibu.
Hiyo mbona kama vile sio nguo yangu hiyo.
Ngoja kakaangu.
Sasa nguo kaka kipa ndio mfue nguo zake za ndani.
Sasa mume wangu, si mambo ya kawaida kabisa hapa. Wewe unachoshangaa kitu gani jamani hapa? Yaani haya ni mambo ya kawaida sana mume wangu.
Utaratibu mtoka wapi kundani kwangu?
Mume wangu si kule kwetu, yani haya mambo ni ya kawaida sana, ni kama heshima tu. Alafu kule kwetu tuna upendo. Kwa hiyo mambo ni ya kawaida, ni tushazoea.
Upendo wa vipi? Unaniambia upendo, upendo gani unataka kuniambia hapa? Kufulia mtu nguo za ndani unasema unaniambia upendo?
Mume wangu, mambo ya kawaida haya.
Kawaida kwako, kawaida kwako. Kwangu mimi sio kawaida. Kama tamaduni zenu ni huko nyumbani kwenu kijijini. Sio kwangu mimi hapa. Mke wangu kweli? Wewe unafungua
Mume wangu, hivi vitu vya kawaida, wewe hata visikuumize kichwa. Si kwetu tushazoea. Yaani haya ni mambo ya kawaida sana.
mambo ya kawaida. Sasa nakwambia vipi? Ujinga huu sitaki kuuona. Iwe mwanzo na mwisho. Ujinga huu sitaki kuona nyumbani kwangu. Upendo. Sitaki ujinga huo mimi hata siku moja.
Za uso sana. Karibu.
Asante. Vipi mbona kwa nyumbani kwangu alafu alikuwa hupo uchi?
Huku.
Huku nini?
Nilikuwa nimeenda kusafisha safisha propela. Na kusafisha propela ya feni.
Ina maana unataka kusafisha propela kwangu chumbani kwangu mimi aliyakuwa afu upo uchi kabisa hivi ninavyokuona hupo uchi. Ah. Nimemkuta mke wangu anakufulia chupi zako za ndani. Na wewe leo nakuona unatoka chumbani kwangu upo uchi unaambia unataka kutengeneza propela ya feni.
Ako mi yani hapa nime baada ya kusafisha.
Usiniambie masala yako babu. Masala yako mimi si masala yako.
Sasa si niko naosha feni. Kwa hiyo mimi hapa naenda kudeki choo hivi.
Kwani wewe alikwambia kwamba feni mura nini mbovu ni nani? Eh? Na mke wangu yuko wapi?
Huku huku.
Mke wangu yuko wapi?
Huku
Huko wapi?
chumbani.
Hivi unataka nini Tivo? Mbona mnaletea matukio ambayo sijawahi kuyaona katika maisha yangu? Eh? Mdogo wangu, mke wangu akufulie nguo zako za ndani. Wewe leo unatoka chumbani kwangu eti kifua kiko wazi, eti unataka kutengeneza feni.
Propela.
Naomba uondoke. Ondoka bwana.
Mimi singona. Sawa basi mimi ngoja ni deki.
Ondoka bwana. Kuna kitu kinachoendelea huko. Nahisi kuna kitu kinachoendelea humu ndani. Wewe mke wangu wewe.
Hapo kuna kitu kimoja cha msingi sana.
Wewe mke wangu. Vipi mbona unatembea barabarani huku mnashikana shikana mikono? Eh?
Yaani mume wangu unagubu. Sasa kakaangu jamani, kwani cha ajabu kipi hapo?
Sasa kaka ndo mtembea barabarani huku mnashikana shikana mikono? Eh?
Mume wangu si kakaangu huyu jamani. Eh?
Kwa hiyo kama kaka yako ndo mshikane barabarani kama mapenzi, eh?
Hamna, huyu unajua nilivyomshika hivi kwa sababu ananiambia anasikia kizunguzungu. Kwa hiyo na mimi nikaona nimshike hivi nimpeleke nyumbani akapumzike.
Kwa mimi angeniacha ningezimia tu au ningeanguka.
Sio kizunguzungu gani bwana mpaka mshikane mshikane barabarani hivi, eh?
Alafu mimi sijakosea kwa sababu nimemshika mshiko kikwapa. Sasa mshiko kikwapa kuna ubaya gani hapa?
Mshiko kiko hapa.
Hivi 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 mshiko kikwapa huu.
Kaka hata usijali, achana naye.
Nishakwambia upendo kwa kijijini kwenu, hapa upendo huo mimi siutaki. Nasema upendo huo mimi siutaki, upendo kama huo. Siutaki kabisa. Kwa sababu mara ya kwanza wewe nilikuona unafua nguo ya kaka yako, tena nguo ya ndani. Siku ya pili namuona na huyu kaka yako anatoka chumbani kwangu na yupo uchi. Alafu ndio kutengeneza feni. Kweli?
Mume wangu, hayo ni mambo ya kawaida sana. Eh? Mambo ya kawaida. Yaani kijijini kwetu ni mambo ya kawaida tu jamani. Ni upendo kama upendo mwingine.
Hivi mwanamke una tatizo gani lakini kwenye kichwa chako lakini wewe? Eh? Hivi unaona kawaida tu, unachukulia kawaida tu eh?
Mimi naona ili nisiwagombanishe basi ni bora pale kwenu niweze kuondoka, kwa sababu kila nalofanya kwenu alipo sahihi.
Amna kaka, hata usijali, usifanye hivyo.
Maana naona mwenzangu hapa yani kama ananichukulia yani
Usijali kaka, usifanye hivyo kaka. No, usifanye hivyo.
mimi naondoka bwana.
Amna kaka, usifanye hivyo bwana, shemeji yako tu huyo.
Mimi pale naondoka kwa sababu haiwezekani kila nalofanya kwa halina maana, mimi pale lazima nisepe.
Amna kaka, usiondoke, wewe achana nayo.
Mimi nilikuwa namsaidia tu.
Unamsaidia nini babu wewe? Kwa hiyo mwana una misaada mingine yote mpaka uje msaidie kutembea na mke wangu mshikashika mikono, mara utoke chumbani kwangu upo uchi. Ndio una misaada mizuri sana hiyo eh?
Sasa kumsaidia mtu nakuwa ni kosa au vipi? Basi poa ama no.
Amna kaka, usijali, twende. Shemeji yako huyu yatakaa sawa.
Bana mimi sielewi hawa. Eh? Hivi mke wangu ana matatizo gani? Tukio la tatu naliona barabarani tena leo barabarani wanashikana mikono eti kizunguzungu. Kizunguzungu gani hicho? Kweli? Hapana. Hapa kuna kitu hapa. Kuna kitu kinachoendelea nyuma pazia mimi sikifahamu. Lakini ipo siku tu nitakuja kugundua.
Sio siri kwa mama wewe fundi. Hivi nikuulize swali. Hivi alikufundisha kusonga ugali nani?
Maswali yako ya ajabu bwana.
Mimi mwenyewe sitamani kuondoka hapa basi tu. Umeenjoy kweli lakini?
Ndio.
Umeenjoy? Hebu acha. Hatari. Umetisha.
Mimi sitamani hata uondoke.
Ah, wewe mfungaji bora.
Sitamani hata uondoke.
Mimi mwenyewe sitamani kuondoka, sema tu. Japokuwa sometime moja nakuwa namhofia hofia jamaa, si unajua?
Unanichekeshaga kweli yani. Unakuwa na sura ya huruma, unamuogopa ukimuona mwenyewe. Ndio.
Ah. Unaamua kama kweli nasema navimba pale navimba. Mwili wenyewe ule. Wewe si unaamini nilivyotembo hapa.
Unamuogopa. Sura yako inakuwa ya huruma ukimuona.
Ya huruma wapi wewe? Mimi nakuwa namhofia sometime na sasa nikamtia kitasa.
Mke wangu, unafanya nini mke wangu?
Nini sasa?
Niache, kipa, sitaki bwana, niache.
Sasa nini kukauka koko? Sije ukae huku lakini koko. Hebu kaa huku bwana wewe.
Ni maana huruma yangu leo mimi leo inaniponza leo. Mke wangu unanivua nguo mimi. Huruma yangu mimi leo inakuja kuniponza una kwenye kitanda changu. Mke wangu unafanya nini? Nini unanifanyia kwenye kitanda changu mke wangu? Eh? Fadhila zote nilikuwa nafanya leo ndo nalipa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi baba? Rudi kule. Nimekutumia. Hapana.
Kama mava amenibana nataka niende kunywa.
Unakaa mbuzi gani?